Hiyo ndo concept yetu tutakayo discuss leo, na watu wengi wanaiita FVG, utakuta imefupishwa imeandikwa FVG, ndio hiyo hiyo fair value gap. Na kimsingi fair value gap haina maelezo mengi sana, yenyewe inaenda moja kwa moja kwenye action. Yaani hii ni concept ambayo haina maelezo mengi. Kwa sana sana unatakiwa uingie kwenye action, na hicho ndo tutakachokifanya leo. Tutaingia kwenye action yake jinsi kinavyofanya kazi, ila unatakiwa ukijue na ujue jinsi kinavyofanya kazi. Fair value gap ni nini? Fair value gap ni candlestick tatu. Tunasema ni candlestick tatu. Tuna candlestick moja hiyo, tuna candlestick ya pili na tuna candlestick ya tatu. Kwa hiyo fair value gap kwanza lazima tuwe na candlestick tatu. Umeona? Ndio maana nakwambia hii sio concept ambayo inakuwa ina maelezo kama concept nyingine labda za order block ambazo tunajua kwamba ni sehemu ambazo mabenki wanakuwa wameweka order au wameweka pending order kwamba watanunua kwa bei hiyo au watauza kwa bei hiyo. Hii hapa fair value gap haina maelezo ya namna hiyo. Fair value gap ni moja kwa moja tunaenda kwenye action kwa sababu yenyewe inafanya kazi. Kwanza kabisa tunaambiwa kwamba inazihusisha candlestick tatu. Lazima tuwe na candlestick tatu. Lazima tuwe na candlestick tatu. Candlestick ya kwanza na candlestick ya mwisho lazima ziwe zina shadow fupi, shadow fupi. Umeona? Ngoja nijaribu kuchora hii candlestick ya kwanza iwe na shadow fupi huko na kuelekea huku iwe na shadow fupi, na candlestick ya tatu na yenyewe hii iwe na shadow fupi. Umeona? Hapo ndo tunapopata kitu kinachofahamika kama FVG. Sasa nikirudishe nyuma kidogo kwenye concept nyingine ambayo inazungumzia hizi shadow au hivi vikonyo hivi nilivyoviweka. Hizi tunaziita shadow kwenye trading. Umeona shadow ni nini? Shadow zinamaanisha rejection. Kama candlestick ikiwa ni hammer, muundo wa hammer, candlestick ambayo ina shadow ndefu inayoelekea chini, maana yake hiyo inakuwa ina muundo unaofanana na nyundo. Sasa candlestick ya namna hiyo maana yake inaonyesha rejection kwamba seller waliishusha bei hadi chini, lakini buyer waka reject, wakakataa bei isiendelee kushuka, kwa maana kwamba wakaingia wakaanza kubuy, bei ikapanda. Na candlestick ikifunga ikiwa namna hiyo, maana yake inatengeneza umbile la nyundo, na hiyo candlestick tunaiita hammer kwenye trading, na candlestick hiyo inaonyesha rejection. Umeona rejection. Kinyume chake ni candlestick ambayo inakuwa ina shadow ndefu kuelekea juu. Yenyewe inakuwa ina shadow ndefu kuelekea juu. Na candlestick ya namna hiyo inayokuwa ina shadow ndefu kuelekea juu tunaiita shooting star. Umeona? Na yenyewe inaonyesha rejection ya seller. Buyer walipandisha bei hadi juu, lakini seller wakaingia waka reject. Wana reject kwa kuingiza order za kusell, na hivyo wakaishusha price, wakaishusha, na hivyo candlestick ikafunga ikiwa na umbile kama la nyundo ambayo inaangalia chini. Unaona? Kwa hiyo hiyo tunaita shooting star. Sasa basi, maana ya kukwambia hivi ni kwamba shadow zina maana pana sana. Shadow zinamaanisha rejection, kwamba watu wamereject hadi bei fulani, alafu bei ikarudi ikaendelea na safari yake. Umeona? Sasa hii concept ya fair value gap yenyewe lazima tuwe na candlestick tatu, na candlestick ya kwanza na ya mwisho lazima ziwe zina shadow at least fupi, lakini lazima tuone kuwe kuna shadow rejection kidogo. Lakini hii candlestick ya tatu haijalishi, lakini mara nyingi candlestick ya tatu inatakiwa ili iwe valid, inatakiwa iwe haina shadow kama namna hii, isiwe na shadow au iwe na shadow fupi sio mbaya, lakini ikiwa na shadow ndefu manake inakuwa haina maana. Ikiwa na shadow ndefu tena kuelekea chini namna hii, inakuwa hii haina maana, tunachokitaka kinakuwa hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo kimsingi hii concept yenyewe ni huu muundo hapa, unatakiwa kuielewa kama ambavyo ilivyo huu muundo huu. Hii hapa ndo fair value gap. Candlestick ya kwanza inakuwa ina shadow fupi, na hii candlestick ya kwanza kwa mfano ikiwa ina shadow ndefu kuelekea huku, hii candlestick ya kwanza kwa mfano ikiwa na shadow yake ni ndefu imekuja hadi huku, hiyo haiwezi kuwa fair value gap. Hii na yenyewe sio fair value gap. Kwa hiyo fair value gap yenyewe inakuwa ni valid ikiwa namna hii, ikiwa hivyo, ikiwa hivi, ikiwa namna hii. Hapa sasa fair value gap yetu ni hili eneo hapa. Hilo eneo ndo tunasema kwamba FVG. Hili eneo ndo fair value gap. Hii ndo concept ya fair value gap inavyotakiwa kuwa. Umeona? Yenyewe ni concept ambayo inaenda kwa mchoro na inazihusisha candlestick, na lazima zikae candlestick. Hakuna kitu kingine zaidi ya candlestick tatu. Na maana yake sasa tukijaribu kuiletea tafsiri yake ni kwamba bei inafanya, ndio maana tunaita pair kwamba ni currency mbili za nchi mbili tofauti zinakuwa zina trade against.
Umeona, kama euro inapanda, kama ni pair euro USD, euro akiwa anapanda maana yake USD anashuka thamani, USD akiwa anapanda maana yake euro anashuka. Kama ni pair ya USD JPY, USD akiwa anapanda thamani maana yake JPY anashuka, na JPY akiwa anapanda thamani maana yake USD anashuka. Like yani ndio hivyo zinavyoenda. Sasa jinsi bei inavyokuwa inatembea katika mzunguko yake, tunasema kwamba tunamhitaji buyer na seller. Buyer na seller ndio wanaosababisha movement kwenye masoko. Umeona, kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunanunua na kuuziana, buyer na seller wananunua na kuuziana wenyewe kwenye market, kwenye soko, kwa sababu haiwezi kafanyika trading kama kuna buyer peke yake hakuna seller, na haiwezi kafanyika trading kama kuna seller peke yake hakuna buyer. Ili iwe trading lazima tuwe tuna buyer na seller, na wao ndo wanakuwa wana exchange, na ikitokea buyer amewazidi seller ndo bei inapanda, na ikitokea seller amewazidi buyer ndo bei inashuka. Sasa hizo exchange zinavyokuwa zinafanyika ndo unavyoona pale bei inapanda, labda gold ilikuwa 2000 imeenda 2150, 2300, 2400, au imeshuka 2100, 2000, 1900, 1800. Hivyo ndo inavyofanya exchange, ndo bei inavyo exchange. Sasa ndo zinavyo mabadilishano hayo yanavyoenda, manake labda gold imepanda thamani, USD imeshuka thamani, imekuja tena baada ya muda fulani USD imepanda thamani, gold imeshuka thamani, na hivyo hivyo inavyoenda ndo jinsi bei inavyoenda. Ndio maana tunasema kwamba soko linaendeshwa na nguvu ya buyer na seller, ndo wanaoliendesha soko, na ikitokea mmoja kati yao amemzidi nguvu mwenzake, ndo bei itaenda upande huo. Sasa concept ya fair value gap maana yake ni kwamba katika hizo exchange zinazokuwa zinafanyika miongoni mwa buyer na seller wanavyokuwa wananunua na kuuziana, maana yake ni kwamba kuna, kwa sababu hii chart, kumbuka kwamba hizi candlestick maana yake zinatuonyesha matukio ya buyer na seller. Kwa maana nyingine ni kwamba zinatuonyesha trade zilizotokea za buyer na seller na trade zinazoendelea kutokea. Sijui kama hapo unanipata vizuri. Ni kwamba hizi candlestick hizi zinatuonyesha matukio yaliyotokea kwa trade, kwa sababu ukiangalia hapa, ukiangalia kwamba Thursday tarehe 4 Julai bei ilikuwa shilingi ngapi? Unajua kabisa bei ya chini ilikuwa ni hii 2357 na bei ya juu ilikuwa ni hii huku 2362. Unaona, kwa hiyo kwa maana hiyo tunajua bei yani tunajua bei ilipotoka, bei ilipotoka tunaifahamu. Hii chart inatuonyesha bei ilipotoka ni shilingi ngapi. Kwa maana hiyo moja kwa moja ni kwamba tunajua kwamba bei inafanya exchange jinsi inavyokuwa ilipotoka huku, manake ilikuwa inafanya exchange, ilikuwa huku juu ikashuka ikashuka, manake ilivyokuwa inashuka, manake gold ilikuwa inashuka, USD inapanda, lakini ilivyofika hapa bei unaona ikaanza kupanda. Manake nini? Manake gold ikaanza kupanda thamani, manake USD akawa anashuka thamani. Ndio hivyo, ndio pair zinavyoenda hivyo, yaani mmoja akiwa anapanda mwenzake anakuwa anashuka, na mwingine akiwa anashuka mwenzake anakuwa anapanda. Ndio maana ya pair tunazitrade against. Exchange yake namna jinsi inavyofanyika ni kwamba buyer na seller wanakuwa wapo kwenye action. Buyer wananunua, seller wanauza. Kama bei inashuka, maana yake seller wanauza sana, wamewazidi buyer, ndio maana bei inashuka. Na kama bei inapanda, maana yake buyer wananunua sana, wamewazidi seller, ndo inatokea gap la bei kupanda. Lakini katika bei inavyopanda na kushuka, maana yake hizi ni order. Sasa hapo ndo unakuja kwenye point ya msingi ambayo unatakiwa unisikilize kwa makini. Hizi bei zinavyotembea, hizi ni order, hizi ni order, watu wanakuwa wameweka order. Unavyoona hivi, hizi ni order za watu wanao traders, wanao trade, mimi na wewe na watu wengineo. Hizi ni order, ni order zote hapa namaanisha kwamba tuna pending order pamoja na market order. Market order ni zile order za moja kwa moja umeenda sokoni umekuta kitu kinauzwa 2000 unakinunua kwa bei iliyopo sokoni hiyo hiyo 2000, umeona. Lakini pending order ni order ambazo unaweka angalizo kwamba nataka ninunue kitu hichi kitakaposhuka hadi kufika bei fulani, au nataka nikinunue kitu hichi kitakapopanda na kufika bei fulani. Hiyo ndo tunaita pending order. Unaliamrisha soko au unamwamrisha broker kwamba akununulie au akuuzie bei itakapofika kiasi fulani. Sasa order zinazokuwa zinafanyika hapa ni kwamba kuna watu wengine wanaingia sokoni kwa order by market, kwa maana kwamba kwa bei iliyopo sokoni sasa hivi ambayo ndio hiyo 2357 ndio bei iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwa maanake ukienda ukibuy, maanake umeingia kwa order iliyopo sokoni, ukibuy moja kwa moja direct umeingia kwa order iliyopo sokoni. Lakini ukiweka Pending order maana yake kuna wale watu ambao wanasema okay, sasa hivi gold ina trade kwenye 2357, mimi nataka ninunue gold itakaposhuka hadi kufika 2356. Unaona? Au huyo mtu atakayeweka hiyo condition maana yake hiyo ni pending order. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi exchange namna zinavyofanyika ni kwamba kuna watu wameweka hizo pending order na wengine wanaingia kwenye sokoni. Kwa kama mtu ameweka pending order hapa, labda ni buyer ameweka pending order kwamba anataka kubuy katika bei ya 2356. Manake ni kwamba kuna watu wengine ambao ni seller, kama wapo watakaoweza kukifikia hicho kiasi, kwa maana kwamba buyer wenyewe wanabidi kwamba sisi tupo tayari kununua kwa bei fulani, nipo tayari kununua kwa bei ya 2356, buyer anabidi. Manake seller kama yupo tayari kuuza kwa bei hiyo, manake ndio utaona bei anakuja kuichukua hiyo order, bei inashuka. Manake ni kwamba kuna watu wamesha place order kwamba watanunua kwa bei hii ambayo huyu buyer ameiweka, ameipropose kama ndo bei yake. Naomba nirudie hichi kipengele kwa sababu ni very very important. Ni hivi namna jinsi bei inavyokuwa inafanya exchange. Hii ni pair ambapo tuna pesa mbili tofauti ambazo tunazi trade against pesa mbili, na ukifungua chart yako ukiona chart inapanda kuelekea juu, manake ile pesa ya kwanza ambayo currency inayokaa mwanzoni ambayo tunaiita base, manake ndio inayopanda thamani, lakini currency ambayo inayokaa mbele yake ambayo tunaiita quote inakuwa inashuka thamani. Umeona? Na ukifungua chart yako ukakuta chart inaelekea chini, maana yake ni kwamba ile pesa ambayo inakaa mwanzoni, ile currency ambayo inakaa mwanzo, maana yake inashuka thamani, alafu ile currency ambayo inakaa mbele yake maana yake inapanda thamani. Kwa kama ni GBP USD, maana yake GBP ndo currency inayokaa mwanzoni na USD ndo currency ambayo inakaa mbele yake. Kwa hiyo ndo unatakiwa ulitafsiri soko katika namna hiyo. Sasa basi tukirudi kwenye biashara ni kwamba exchange namna inavyofanyika, tunawahitaji buyer na seller wote, tunahitajiana ili tuweze ku complete haya madili, kwa sababu hizi ni deal tunazozifanya huku. Kwa hiyo kama wewe umebuy, manake lazima kuwe kuna trader mwingine ambaye yupo willing kukuuzia wewe katika bei ambayo wewe umehitaji, ndo hapo biashara itafanyika. Umeona? Na kama wewe umesell, lazima kuwe kuna trader mwingine upande mwingine ambaye anakuwa yupo tayari kununua kwako wewe katika bei ambayo wewe umepropose. Hiyo ndo trading kwa kifupi, yani hiyo ndo biashara ya trading ndo inavyofanyika hivyo, isipokuwa tu ni kwamba tunayemuuzia au tunayenunua kutoka kwake hatumjui na hatuna haja ya kumjua. Umeona? Hiyo ndo uzuri wa biashara ya trading, tunauziana bila kujuana na haina haja ya kujuana. Sasa namna jinsi biashara inavyofanyika, inafanyika kwa mtindo wa kubidi na kuask. Kama buyer, kama wewe umekuja sokoni hapa kwenye gold, hii gold sasa hivi umekuta bei yake ni 2357 na wewe umeinunua kwa hii bei ya 2357, umeinunua kwa hii bei, maana yake umeinunua kwa hiyo bei, maana yake ndio umeikuta ipo katika hiyo bei, maana yake kuna traders wengine ambao tayari waliokuwa wanaiuza, tunasema kitaalamu wameask kwa maana kwamba wameiweka kwamba wanaiuza kwa bei ya 2357, ndio maana wewe umefanikiwa kuinunua katika order by market. Lakini kama ikiwa ni pending order, unataka kununua katika bei tofauti na hiyo, maanake lazima utasubiri mpaka bei ifike katika lile eneo lako, katika ile bei yako ambayo wewe umetaka uinunue. Sasa basi, kama wewe umebidi sasa nakuchukulia wewe, lakini tunapiga picha kwa traders wote wanaofanya trading. Kama wewe umeenda ukanunua kwa bei ya 2356, umeweka pending order kwamba utanunua bei itakaposhuka hadi kufika 2356, manake hiyo ni pending order. Hiyo manake ni kwamba utanunua bei itakapofika hapo. Kama umebidi kwamba utanunua bei itakapofika hapo, manake lazima bei mpaka ifike katika hiyo bei yako hapo chini, ndo mkataba wako utaingia sokoni, na kwa maana kwamba ndo utafanyiwa exchange, ndo exchange itakapofanyika. Kama bei haijafika hapo, manake exchange haiwezi kufanyika, na hiyo pending order itaenda mwisho ita expire kama bei haitofika katika hilo eneo. Sasa namna jinsi bei hadi bei unaona inapanda au bei inashuka, maanake kuna nguvu moja imemzidi mwenzake. Ukiona bei inapanda ujue buyer wamemzidi seller, lakini kama wakiwa hawajazidiana, maanake wanakuwa wapo kwenye ranging, wanakuwa buyer na seller wananunua na kuuza katika level fulani. Sasa nataka tuzungumzie specific hapa kwenye hii candlestick, kinachotokea ni nini? Hii candlestick moja unayoiona hapa, kinachotokea ndo exchange yenyewe, foreign exchange.
Hilo neno la mwisho exchange ndio inayofanyika kwenye hii candlestick. Umeona, kuna zile tunaziita clusters ambazo zinaonyesha kabisa bid pamoja na ask pembeni. Umeona, nitakuonyesha nadhani siku nyingine, ni maana ile ni platform nyingine tofauti ambayo inatuonyesha clusters, inatuonyesha kwenye hii candlestick tunaona ndani yake kinachotokea ni kitu gani, kwa sababu hapa tunaona tu inashuka, inapanda, inakuwa ya blue, inakuwa nyekundu, lakini kinachoendelea ndani ndo hayo mapambano ya buyer na seller. Kinachoendelea ndani ya hii candlestick ndo mapambano ya buyer na seller. Ukiona candlestick inakuwa ya blue inapanda, maana yake buyer wamekuwa wana momentum, wana nguvu zaidi. Ukiona candlestick inakuwa nyekundu inashuka, maana yake seller wanakuwa wana nguvu zaidi, lakini buyer na wenyewe wapo. Na hata kama bei inapanda kuelekea juu, haimaanishi kwamba seller hawapo, seller na wenyewe wanakuwa wapo, isipokuwa ni mapambano yanayokuwa yanaendelea, na anayetokea ameshinda mpaka candlestick imefunga, ndo tunaona kabisa kwamba mpambano umekamilika. Kama candlestick imefunga bullish, tunasema kwamba buyer wameshinda, na kama candlestick imefunga bearish, tunasema seller wameshinda. Sasa basi, kinachoendelea ndani ya hii candlestick ndo hayo mapambano, na hayo mapambano yanayoendelea kwenye hii candlestick ndio yanayotupeleka kwenye concept yetu ya fair value gap, kwa sababu haya mapambano ndio yanaonyesha order zenyewe. Upande mmoja kunakuwa kuna order za buyer ambazo tunaziita bid, na upande wa pili tunakuwa tuna order za seller ambazo tunaziita ask. Maana kwamba seller wana propose kwamba sisi tunauza kwa bei fulani, buyer na wenyewe wana propose kwamba sisi tunanunua kwa bei fulani. Bei zikimatch ndo trade inafanyika. Kama seller wamepropose kwamba tunataka tunauza kwa shilingi 2000 na buyer wakapropose tunanunua kwa 2000, hapo ndo trade inafanyika. Yani ndo trade inafanyika, ndo deal inakuwa done. Lakini kama seller wamepropose kwamba tunauza kwa shilingi 2000 afu buyer wakapropose tunanunua kwa shilingi 1800, hapo deal haiwezi kufanyika mpaka labda mmoja amfate mwenzake, mpaka mmoja amfate mwenzake, kwa maana kwamba labda buyer apande juu au seller ashuke chini. Sijui kama hapo na make sense na kama unanielewa. Ndo hapo deal tunasema kwamba inafanyika. Sasa kinachoendelea hapa ndo hizo sa order za upande mmoja na upande wa pili zinakuwa zina match. Zikimatch tu deal inafanyika. Kama hazija match, manake sasa ndo inatokea mmoja anakuwa anamfuata mwenzake. Sasa huyu mmoja anayemfuata mwenzake, hapo naomba utulize akili na unielewe. Huyu mmoja anayekuwa anamfuata mwenzake, manake huyo ndo anayevutwa. Kwa maana nyingine ni kwamba kama ikitokea buyer wanabidi bei afu seller wanashindwa kuzichukua oda, manake buyer ndo unashangaa ndo wanapandisha bei, ndo bei inapanda. Buyer wanabidi, buyer wanaweka kwamba sisi tunanunua kwa shilingi 5000, tunanunua kwa shilingi 6000, tunanunua kwa shilingi 7000. Umeona? Lakini seller hawapo tayari kuuza kwa hiyo bei, hawauzi kwa hiyo bei ya shilingi 7000. Manake hapo sasa ndo inatokea bei inapanda. Au kila seller wakiwa wanasema kwamba tunauza kwa bei fulani, buyer wananunua, buyer wananunua, hapo ndo bei inapanda. Hayo ndo mapambano yanaendelea. Sasa haya mapambano yanaendelea kwenye candlestick, kuna sehemu ambapo huaga bei inakuwa haijafanya execution, haija transaction, hizo transaction hazijafanyika, na hayo maeneo ambayo hizo transactions zinakuwa hazijafanyika, kwa kifupi ndo tunayaita fair value gap. Ndo concept ya fair value gap. Hapo nimejaribu kuichambua kadri ninavyoweza, kwa sababu ni concept ngumu kuielezea kwa namna hiyo. Ni concept ambayo moja kwa moja inaenda kwenye action kama nilivyokuambia, lakini nimejitahidi kukuchambulia kwa kadri ya uwezo wangu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Sasa tukija kwenye action yake ni kwamba hii ndo, yani chole vizuri hapa, hili nilokucholea hapo ndo eneo lenyewe la fair value gap, na tutaenda kuangalia kwenye chart yetu kwenda kuangalia vizuri zaidi, lakini hii ndo concept ya fair value gap. Hili eneo hapa ndo fair value gap yenyewe. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kama nilivyokuambia kwamba hizi ni exchange, na hili eneo linaonyesha kabisa kwamba hapa exchange haijafanyika. Kwa maana hapa buyer walikuwa wanaipandisha bei, waliipandisha, lakini katika exchange zilivyokuwa zinaendelea kufanyika, kwa sababu kama nilivyokuambia buyer na seller wanafanya buyer wakinunua, wakiwa na buy, seller wanakuwa wanawauzia, na hivyo hivyo ndio mchezo unavyoenda, na ndio maana deal zinakuwa zinafanyika. Sasa jinsi buyer na seller wanavyokuwa wanauziana bei, kama hapa kwa mfano tuchukulie scenario bei ilivyokuwa inapanda hapa, hili eneo kabisa, kwa sababu unaona bei ilipanda ilishoot tu, lakini yani hapakuwa na exchange. Umeona, maana hapa ni kwamba seller walikuwa walizidiwa, kwa maana kwamba bei ikapanda ikarise, kutokana kwamba buyer walikuwa wanabidi kwa kiasi kikubwa, seller wakashindwa kuzimudu bid za hawa buyer, bei ikapanda, lakini bado japokuwa bei imeshafika huku juu. Sasa hicho kitu ndo kinachopelekea bei inakuja Hadi katika ile eneo hapa kunakuwa bado kuna order ambazo hazijafanyiwa execution, na ile eneo tunaliona kabisa kwamba ni eneo ambalo bei muda wowote inaweza ikafika katika hilo eneo, hasa kwenye time frame ndogo. Bei muda wowote inaweza ikafika kwenye hilo eneo. Ni eneo ambalo tunakuwa tunalichunga kwa umakini, na mara nyingi bei kweli huwa inafanya sawa sawa, inarudi hadi katika hilo eneo, inakuja kumalizia order ambazo zilikuwa ni tunasema kwamba ni unfinished business, biashara ambayo ilikuwa haijamalizika. Umeona? Kwa kifupi, fair value gap ni biashara ambayo bado haijamalizika. Umeona? Ndio maana ya fair value gap, na maana yake ni hautakiwi kuumiza kichwa, ni kuielewa huu mchoro na kuelewa jinsi inavyokuwa na jinsi inavyotakiwa kuwa. Hicho ndo kitu cha msingi, na kikubwa ni kwamba hii ni concept ambayo inatumika kwenye time frame ndogo. Yaani mara nyingi of course unaweza kuitumia hadi kwenye time frame kubwa, lakini mara nyingi inafanya kazi kwenye time frame ndogo. Kwenye time frame kubwa unatumia order block, lakini ukija kwenye time frame ndogo unatumia fair value gap. Umeona, mara nyingi ndo huwa inafanya kazi kwenye hizo time frame ndogo. Time frame ndogo ni ipi? Kuanzia 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, hizo zote ni time frame ndogo ambazo ukitumia concept ya fair value gap, na hasa kwenye scalping, kama unafanya scalp, basi hii ni hivi ndivyo ilivyo fair value gap. Na mara nyingi ikiwa hivi ili eneo, basi kama bei ilikuwa inapanda, tunatarajia kitu hichi hapa. Kama bei ilikuwa inapanda kama namna hiyo, hili eneo tunakuwa ni eneo letu ambalo tunaliangalia kwa umakini, kwa sababu anytime inaweza ikatokea pullback hadi hili eneo, alafu bei ikaendelea tena kwenda katika uelekeo wake namna hii. Au kama ilikuwa bei inashuka chini, basi katika hilo eneo tunatarajia kwamba tutapata tena pullback hadi katika hili eneo la fair value gap, alafu ndo bei itarudi tena kuelekea katika uelekeo wake. Umeona? Hivyo ndivyo tunavyo trade fair value gap. Unachokitakiwa kukiangalia ni kwamba candlestick ya kwanza na ya mwisho lazima ziwe zina vikonyo ambavyo havijapitiliza kama nilivyokuambia. Kwa mfano kama hapa hichi kingekuwa shadow imepitiliza hadi hapa, maana yake tayari biashara, kitendo cha hii shadow kufika hadi huko, maana yake ndio biashara ninayozungumzia kwamba inakuwa tayari imeshamalizika, exchange ishafanyika. Hii bei ambayo hawa buyer walipropose hapa, maana yake tayari seller wanakuwa washashusha hapa na kuja kuchukua hizi order hapa za buyer, kuchukua order za buyer na kukamilisha exchange. Kwa hiyo ikifika kwa mfano kama ikiwa hivi, hiyo sio fair value gap. Naomba hapo uelewe na utulize akili. Ikifika hivi, hiyo sio fair value gap. Fair value gap inakuwa namna hii, inakuwa tu ina shadow ndefu ambayo inaonyesha kwamba hii shadow haijafika katika hili eneo. Umeona? Na hii shadow ya candlestick ya kwanza na yenyewe haijafika katika hili eneo. Hili eneo la katikati ndo fair value gap. Hili eneo la katikati ndo fair value gap. Hata ukiangalia jina tu, jina lake lenyewe linajieleza. Fair value gap ni gap fulani ambalo haijakamilika kutokana kwamba ni unfinished business, ni biashara ambayo bado haijakamilika na inahitaji kuja kukamilishwa, na hivyo ile eneo muda wote tunatarajia kwamba candlestick zitarudi kuja katika hilo eneo kwa sababu zinataka kuja kukamilisha biashara ambayo bado haijakamilika. Nadhani hapo na make sense na utakuwa unanielewa vizuri. Lakini tukija kwenye chart tuje tuziangalie chap chap, tuangalie ile eneo la fair value gap tuone ni eneo gani. Na hapa nipo kwenye time frame ya 5 minutes. Unaona, kwa hiyo ndo time frame zake ambazo hii inakuwa inafanya kazi na inakuwa inamaanisha hili hapa eneo fair value gap nyingine hii hapa ambayo unaweza kuiona hapa kwenye downtrend hiyo. Unaweza kuona hii ni unfinished business hapa ambayo ilikuwa haijakamilika hapa. Nadhani hapo unaona candlestick ya kwanza maana yake ndo hii hiyo, na candlestick ya pili ninayozungumzia ni hii, na candlestick ya tatu hii hapa. Kwa unaweza kuona candlestick ya kwanza hii tunayoizungumzia ina shadow, lakini shadow yake imeishia katika eneo fulani hapo. Ni kwamba imefika hadi exchange imeishia hapo. Na hii shadow yenyewe ya pili ambayo ndo shadow yetu inayotuhusu, unaweza kuona huko chini haina shadow, lakini ina shadow kuelekea juu, kwa maana kwamba biashara imefanyika zaidi huko juu, exchange imefanyika huko juu. Lakini candlestick ya tatu tunaona haina shadow kabisa upande wetu, lakini tunatembea na hii kwa sababu tayari imeshatutengenezea formation ya candlestick tatu na zinaelekea downtrend, na hii candlestick ya kwanza inayo shadow. Kwa hiyo candlestick ya tatu ina shadow ya chini tu, lakini katikati hapa katika eneo letu ambalo ndo fair value gap tunaona kabisa kwamba tumelipata hapo hilo hapo. Hiyo ndo fair value gap, na kama unavyoweza kuona huku bei imedrop kidogo, lakini imerudi tena hadi kuja hapa, imekuja kumalizia biashara hapa.
Hapa kwenye candlestick ya pili ndio hii fair value gap FVG. Kwa hiyo bei imerudi kuja kumaliza biashara, imekuja kufanya exchange, alafu ndo imepata mafuta sasa ya kuendelea na movement yake. Ndio hiyo imedrop tena, unaona imekuja hadi huku. Hiyo ndo fair value gap, lakini fair value gap nyingi. Kuna hii hapa, umeona, hiyo ni fair value gap, ni nyingi. Unaona kama hii hapa, hii sio fair value gap. Hapo hamna fair value gap. Ziangalie kwa makini, utaona utofauti wa fair value gap. Unaona hapa tayari shadows ni ndefu zimeshuka, na hii shadow ya tatu imepanda. Kwa hiyo tayari biashara ishafanyika. Biashara ishafanyika. Hakuna eneo ambalo limeachwa kama fair value gap, kama gap. Hakuna gap la katikati lile halipo. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uwe mjanja, lakini hapa juu yake unaweza kuona hapa kuna fair value gap hii hapo. Japokuwa bei haijareact hadi kufika katika hilo eneo, basi bei ikishagusa kwenye fair value gap tunatembea nayo, kama inaenda bearish tunatembea nayo bearish tukiwa na confidence, kwa sababu tayari bei inakuwa imeshaenda kufanya exchange ambayo ilikuwa ni unfinished business na tayari inakuwa ishafanyika, na hivyo bei inaendelea kwenye true direction.